Jana nilikusogezea habari kuhusiana na Kapama Nassor. Kapama Nassor bwana, jana aliweza kuwashukuru viongozi wa Simba akisema kwamba anafurahi kwa kumwamini kwa kumsajili. Japo taarifa hazijaja kuwa kamili sana kwamba ameshasajiliwa, lakini taarifa zilizopo miongoni mwa majina ambayo tayari imebaki tu kutambulishwa Nassor Kapama. Nassor Kapama bwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu huu ambao umemalizika wa 2021-22 alionyesha vitu vizuri sana. Sasa ni kwamba tu taarifa ambayo ipo tunaambiwa Kapama anza mikwara Simba, na ni kwamba rasmi klabu ya Simba imepata saini ya kiungo mshambuliaji Nassor Kapama aliyesajiliwa kwa mkataba wa miaka 2 kutoka Kagera Sugar, huku akichimba mkwara kwamba ametua Msimbazi kwa kazi moja tu. Nafahamu na wengi ambao wamefuatilia pia mmekuwa mkiona moto wake, au sio? Lakini sasa akizungumza na gazeti la Mwana Sport jijini Dar es Salaam, Kapama amesema malengo yake ya kucheza Simba yametimia, kwani alikuwa na ndoto ya kuwa ya muda mrefu, hivyo anaenda kuishi, huku akisema yupo tayari kupambana kwa ajili ya nafasi yake. Sasa haya ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema nawashukuru viongozi wa Simba kwa kuonyesha imani kubwa kwangu. Haikuwa rahisi, ila ninachoweza kuwaambia ni kwamba anasema nachoweza kuwaahidi ni kuwa furaha iliyowafanya kunitafuta mimi au kunileta mimi hapa, naamini tutaipata ama tutafikia malengo kwa pamoja. Anasema unapocheza timu kama Simba lazima ujitume, lakini pia ukutane na ushindani kwa sababu unakutana na wachezaji tofauti tofauti wakubwa, ila hilo kwangu si wazi kwa kuwa nishajua kwamba wapi naenda kucheza na kitu gani ambacho natakiwa nikifanye. Hizo ndo habari kutoka kwa Nassor Kapama na Talent TV tumeamua tukusogezee. Nyuma ya kamera ni Edo Boy, langu jina Alimshana. Kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo tu ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV.